Yes, hii ni JAhctive TV. Hali gani tena mwanafamilia wa JAhctive TV? Karibu katika chaneli yetu. Asante kwa kuendelea kuwa nasi katika chaneli hii kupitia taarifa mbalimbali za kimichezo na burudani ambazo tunaendelea kuziweka hapa. Asante pia kwa kwamba ndio kwa mara kwa kwanza kabisa unaiona channel hii katika YouTube account ya kwako, ni kusigusa neno subscribe ambalo litakufanya wewe ujisajili moja kwa moja na kuwa mwanafamilia katika channel yetu ya JAhctive TV, na sisi tutakuona na tutakubrand katika taarifa mbalimbali za kimichezo na burudani ambazo tunaendelea kuziweka hapa. Lengo kubwa na la zaidi basi na wewe uweze kutambulika kote ulimwenguni kama mwanamichezo bora zaidi wa JAhctive TV kwa kile ambacho unaendelea kushare nasi hapa. Endelea kutuandikia pia komenti yako katika taarifa mbalimbali za kimichezo na burudani ambazo tunaendelea kuzizungumza hapa. Lengo kubwa na la zaidi basi ni wewe kuweza kutambulika. Komenti yako tutaijibu, tutaisoma na kuizingatia katika taarifa yetu inayofuata hapo baadaye. Kwa hiyo usisite kutuandikia maoni yako. Asante pia kwa wale ambao wametuandikia maoni katika taarifa yetu iliyopita ya hapo nyuma ikihusisha hotuba chungu ya Manara kuelekea siku ya mwananchi. Basi tutasoma comment wakati tukielekea ukingoni mwa taarifa hii, na uendelea kushare nasi comment yako kupitia pia taarifa hii na maoni tutayasoma hapo baadaye. Lakini kubwa na la zaidi, kama ambavyo tumeshuhudia hapo jana, unaweza ukasema kwamba wananchi kicheko kimehamia kwao, kicheko kimehamia mitaa Jangwani baada ya jana kushusha chuma kingine. Sasa ni mwendo wa vyuma kwa vyuma tu vikiendelea kutikisa kunako klabu ya Young Africans, ambapo hapo jana tumeona klabu ya Young Africans imeweza kukamilisha usajili wa kiungo mshambuliaji fundi wa kimataifa wa Ivory Coast na klabu ya ASEC Mimosas Zouzoua Pacome Zinedine Zidane kwa mkataba wa miaka miwili. Taarifa iliyotolewa na klabu ya Yanga imeeleza kwamba kuna usajili alafu kuna usajili mkubwa. Wanachokifanya uongozi wa Young Africans Sports Club katika dirisha hili kubwa la usajili ni kufanya usajili mkubwa, kama ambavyo icon ya usajili huu inaeleza kwamba ni usajili ama ni dirisha kubwa la usajili. Kwa hiyo wao ili kuendana na kasi hiyo ama kuendana na icon hiyo, basi wanafanya usajili mkubwa. Klabu ya Yanga ilianza kwa kumsajili Nixon Kibabaje kutoka klabu ya Singida Fountain Gate Football Club, ikaingia kwa Gift Fred ambaye huyu alitoka klabu ya AC Villa ya Burundi, lakini baadaye ikaingia kwa Jonas Gerard Mkude ambaye alisajiliwa kutoka Wekundu Msimbazi. Klabu hiyo pia ikamsajili Yao Kouassi, Max Nzengeli, akaja Skudu, na leo uongozi ukamtambulisha pia bingwa ambaye pia ni MVP huko alikotoka katika klabu ya ASEC Mimosas, Pacome Zouzoua ambaye huyo ametoka klabu ya ASEC Mimosas. Kiungo huyo wa kimataifa kutoka Ivory Coast amejiunga na Yanga kwa mkataba wa miaka miwili. Hata hivyo ameondoka katika klabu ya ASEC akiwa na rekodi ya kuwa mchezaji bora wa kikosi hicho, akifanikiwa kushinda tuzo ya mchezaji bora wa msimu wa ligi kuu ya Ivory Coast MVP msimu wa 2022-23. Na ndani ya msimu wa 2022-23 Pacome alianza maisha yake ya soka kwenye timu ya vijana ya Sparta Prague ya Jamhuri ya Czech. Alifunga mabao 7 na kutoa asisti za mabao 4. Vile vile Pacome amepita kwenye timu tofauti tofauti ikiwemo AS Ganoa, lakini Dao Vipers, African Sport kabla ya kutua ASEC msimu 2021-2022. Hata hivyo nyota huyo tunaambiwa kwamba anaweza kumudu kucheza nambari 8 na nambari 10 na alikuwa ni mchezaji bora wa msimu wa ligi kuu ya Ivory Coast, yani MVP, aliyewashinda Aubin Kramo wa Simba na Mohamed Zougrana ambaye amejiunga na klabu ya MS Alger ya Algeria. Nyota huyo ana umri wa miaka 26 ambaye ni raia Ivory Coast, na tunatajwa kwamba tunaambiwa kwamba anafanya mambo makubwa kweli kweli, pengine ikatarajiwa kuja kufanya mambo makubwa zaidi. Hata hivyo usajili wa nyota huyu unatajwa kwamba anakuja kuchukua nafasi ya Stephane Aziz Ki ambaye amekuwa hana msimu mzuri ama mwendelezo wa msimu mzuri kutokana na kile ambacho kimekuwa kikionekana basi kwamba Stephane Aziz Ki amekuwa na mechi moja moja ambazo anaweza kaonesha uwezo wake. Tofauti na hapo basi kuna siku ambazo kuna mechi akipewa basi haupigi mwingi kama ambavyo ilikuwepo. Utakumbuka pia Stephane Aziz Ki alisajiliwa na Young Africans kutoka ASEC Mimosas na alikuwa ni nambari 10, na mwisho wa siku basi amekuja katika nambari hiyo 10, lakini bado kuna mambo yanaonekana hayaendi sawa. Utakumbuka katika msimu wa 2022-2023 klabu Klabu ya Yanga ilimtambulisha mshambuliaji wa kimataifa wa Burkina Faso Stephane Aziz Ki kuwa mchezaji wake mpya ambaye alisajiliwa, na Aziz Ki alikuwa pia mchezaji ambaye alisajiliwa kunako klabu ya Young Africans akitoka kunako klabu ya ASEC Mimosas. Lakini hata hivyo ujio wa Stephane Aziz Ki ukaonekana kama hujaleta kile ambacho kiliweza kuzungumzwa. Hatua ya kusaini Young Africans ni hitimisho la kwamba GSM ilikuwa ikihitaji mchezaji yeyote basi inaweza kumpata, kama ambavyo tambo zilikuwa ni nyingi kweli kweli juu ya ujio wa nyota huyu Stephane Aziz Ki. Alitambulishwa kwa tambo nyingi, lakini mwisho wa siku hakuja kuleta kile ambacho wananchi walikitegemea, licha ya kwamba wananchi watamkumbuka kwa bao lake ambalo liliisaidia Young Africans kutinga katika hatua ya makundi ya kombe la shirikisho ambalo alifunga dhidi ya Club Africain dakika ya 72 ya mchezo kule Tunis. Basi nyota huyu bado amekuwa na mwendo wa kusuasua, lakini inatajwa kwamba ujio wa Zouzoua basi pengine ukaenda kuleta mambo mengi kweli kweli, ama ujio wa nyota huyu mwenzie wa Ivory Coast ambaye ana umri wa miaka 26 Zouzoua Pacome, basi pengine akaja kuleta changamoto mpya kwa Stephane Aziz Ki ambaye huyu anamudu kucheza nambari 8 lakini pia namba 10 ambayo anaichezea Stephane Aziz Ki. Kwa hiyo mwisho wa siku tunasubiri tuweze kuona ni nani ambaye atampisha mwenzie katika nafasi hii, nani ataanza, nani ataanzia bench na nani atakuwa ni first 11. Lakini yote kwa yote, kocha Miguel Gamondi yeye ndiye ambaye anapanga kikosi na atatueleza katika hayo. Lakini kocha mkuu pia wa klabu hiyo Miguel Gamondi amesema hana shinikizo lolote kuelekea msimu ujao na ana imani kwamba atafanya vizuri akiwa na mabingwa wa soka la Tanzania Young Africans. Miguel Gamondi amesema yupo tayari kuianza safari yake huko Jangwani, na hata hivyo inaonyesha ni jinsi gani basi yupo tayari kabisa kuwapa furaha wananchi, akisema kikosi ambacho kimesajiliwa na usajili ambao unaendelea kwake ni moja ya usajili bora ambao ni mapendekezo yake, na muda mchache ambao tayari wameanza kambi, basi anaona kuna matarajio ya kufanya mengi zaidi. Kocha huyo raia wa Argentina amesema kwa muda mchache aliokana kikosi chake ameona wachezaji wanavyojituma na kujitambua, kitu ambacho kinampa imani ya kufanya vizuri na timu hiyo na hana wasiwasi wowote. Nikimnukuu anasema, nimezoea kufanya kazi katika shinikizo, hasa katika soka la Afrika. Mashabiki wanahitaji matokeo muda wote, kwa hiyo ni lazima ukiwa kocha ujue kuishi katika nyakati zote, ukiwa umeshinda au umepoteza. Lakini alipoulizwa kuhusu kivuli cha bench la ufundi alilolipata na benchi ambayo limepita ndani ya klabu hiyo, kocha Miguel Gamondi amesema anaheshimu kile ambacho kilifanywa na watangulizi wake akiwemo kocha mkuu Profesa Nabi Nasruddin na kocha msaidizi Cedric Kaze, lakini anatamani kufanya zaidi ya hapo alipoishia, ndio maana ameanza mapema kukisuka kikosi hicho. Kocha huyo ameongeza kwa kusema anavutiwa mno na mazingira ya Tanzania, hususan pia tamasha la wiki ya mwananchi ambalo limeandaliwa. Asema ni moja kati ya jambo kubwa zaidi ambalo atatamani kwenda kulishuhudia na kuona timu yake ikifanya vizuri, na hapo ndipo ambapo atatafuta wachezaji wake ambao atajua ni nani atacheza na nani, nani anafanya hivi na nani ambaye ataanza katika kikosi cha kwanza, nani atakaa bench. Tunazungumza kwa habari ya siku mbili tu zimebaki kutokea hii leo kuelekea katika tamasha kubwa la kilele cha wiki ya mwananchi ambalo wananchi watatumia kutambulisha wachezaji wapya na wa zamani ambao watawatumia kwa msimu mpya. Lakini tumeambiwa pia kuna surprise kabla ya hizi siku mbili hazijatamatika kuelekea katika kilele cha wiki ya mwananchi. Kwa hiyo mwisho wa siku basi tusubiri kile ambacho kitajiri baada ya hapo, na tutafahamu mengi zaidi ambayo yatakuwa yakizungumzwa katika kuelekea kilele cha wiki ya mwananchi. Una maoni gani katika sajili ambazo zinaendelea? Je, unafikiri kiungo huyu ambaye amesajiliwa kutoka klabu ya ASEC Mimosas Zouzoua Pacome mwenye miaka 26 raia wa Ivory Coast ni mbadala sahihi wa Stephane Aziz Ki ambaye pia naye huyu ni mchezaji bora wa ligi kuu ya Ivory Coast katika msimu uliopita akiwashinda Aubin Kramo ambaye amesajiliwa na Simba na Mohamed Zougrana ambaye amesajiliwa na MS Alger ya Algeria? Maoni yako ni yapi? Tuandikie hapa na sisi tutayatazama. Lakini asante kwa wale ambao wameishia nasi komenti zao katika taarifa yetu iliyopita ambayo ilikuwa ikielezea hotuba chungu ya Manara kuelekea kilele cha wiki ya mwananchi ambapo kinafanyika hapo Jumamosi Tarehe 22 ya mwezi huu. Manara akizungumza machungu kweli kweli, lakini mengi kati ya hayo ni kutokuruhusiwa kwenda katika kilele hicho. Namuona Stephen Stewart anasema kwanza nitoe pole sana kwako bro Manara, umeongea kwa uchungu mkubwa na kisasi kilicho juu yako ni kikubwa mno, ila naomba tu endelea kuvumilia, huenda Mungu ana makusudi na wewe. Endelea kupiga dili zako tu, iko siku watakuomba wavushe mahali. Asiyekwambia maana usimwambie maana. Haya, Lucy Eric anasema bro, pole sana aisee, umeongea kwa hisia kali mno, can't explain maumivu yako, ila Mungu ni mwema. Sawa. Mwingine hapa anaitwa Chemistry anasema yatapita tu bro, kama wao watakavyopita katika hayo madaraka yao. Anasema cha kushangaza wanadhani watakaa maisha, wamepita watu hapo na walikuwa untouchable, lakini leo wapo wapi? Haya. Elia Joseph anasema ndo uache shobo, kama unaumia acha kujipendekeza, ushafungiwa kaa kimya, acha shobo dadak, akiandika hivyo. Lakini Grace Nyungu anasema Elbugat, God will vindicate, anasema you soon, achana na huyo anayejiita president wa mpira Karia Wallace, anasema babaya yote yataenda kwa familia zao, let's wait and see the so called walls, Wallace Karia hicho. Haya, Grace Anyungu anasema tena Mama Hon Samia, we need you to intervene on this please mama. Kiandika hivyo. Steven Mlaya anasema yes, utakuwa na nidhamu soon. Haya bana, asante kwa maoni ndugu yetu hapa, wote ambao mmetuandikia, Paul Elbugat na wengine wengi pia ambao wameandika maoni yao kuhusiana na taarifa hii. Endelea na kutuandikia maoni yako katika taarifa hii na tutayasoma na kuyatazama katika taarifa yetu ya hapo baadaye. Kumbuka ni JAhctive TV. Endelea kutufuatilia katika taarifa mbalimbali kwa sababu sisi tumekuchagua na tutakuhudumia.